Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize. Naam, ndugu zangu, ni kwamba tukubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma na ana hasira, lakini huruma ya Mwenyezi Mungu imepindukia hasira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu unapomkosea makosa hata yawe na ukubwa wa kiasi gani, lakini pale unaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakuwa ni Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu anakuwa ni msamehevu tena mwenye huruma. Kisa katika visa vinavyopatikana ndani ya kitabu Aqidatu Tahawiya, jamaa mmoja ndugu zangu alifanya madhambi akamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi ambacho mwenyewe aliona ya kwamba sioni kama Allah anaweza akanisamee makosa ambayo niliyofanya. Aliona kwamba sasa nataka kukurubia kifo changu, akaikusanya familia yake na kuwaambia, ninakuombeni, huu ni msaada ambao nitaona kama mmenifanyia, na msipofanya hivi ninavyokutakeni basi hamtokuwa mmenitendea haki. Akasema makosa nimekusha mkosea Allah ni makubwa, na sidhani kama mimi ninaweza nikaupata msamaha wa Allah. Na hivi ndivyo walivyokuwa baadhi ya watu wanapomkosea Allah. Yaani mtu unashindwa kurejea na kusema basi acha nitubie nirejee kwa Mwenyezi Mungu, bali tayari unasema kwamba kwa yale niliyokwisha mkosea Allah sioni kama nina msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule jamaa akamwambia ndugu zake, mimi naona kama ninaweza nikafa, na baada ya kufa kwangu ninakuombeni muuchukue mwili wangu muuchome mpaka niungue mimi wote, nigeuke majivu matupu. Alafu mchukue yale majivu, mchukue fungo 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 fungo, karibuni hata fungo 30 au 50, alafu mwende msafiri mbali katika bahari tofauti za duniani, mwende mkatupe tupe hizi, yani zile vumbi mwende mkazitupe. Naamini kwamba inaweza kuwa ni moja ya kuonekana kwamba huenda sintoipata adhabu ya Allah. Na kweli alipokufa ndugu zangu, wale ndugu zake walifanya vile alivyowaomba, wakamchoma akageuka majivu. Kisha wakenda wakachukua wale majivu wakagawana gawana, wakasafiri sehemu mbalimbali, wakaenda kutiatia yale majivu kwenye maji, kwenye bahari, maana wanatupa majivu yanasambaa. Allahu akbar. Baada ya siku mbili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malaika watembee sehemu zote za bahari walizotupa yale majivu, wakayakusanya yote, kisha wakayaweka sehemu moja. Mwenyezi Mungu akamrudisha yule jamaa kuwa hai. Kisha akamuuliza, akamuweka mbele yake, akamuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Akasema, ya Allah, wallahi sikufanya hivyo ila khaufan min adhabik, yani ilikuwa kwa ajili ya hofu ya kuokopa adhabu yako Mwenyezi Mungu. Allah alimtizama yule jamaa pale pale kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alifika anamuingiza peponi Rabbul Izzati wal Jalal. Huyu ndio Mwenyezi Mungu ndugu zangu, ambaye kumbukeni na muelewe na mfahamu ya kwamba huruma ya Allah inashinda hasira yake. Ukimkosea Allah kadiri unamkosea, mtake tu msamaha, Allah atakupokelea. Na ndio kwa maana kuliko binadamu kufanya dhambi pale, yani unafanya dhambi pasina hofu ya Allah, basi sijasema ufanye, lakini basi japokuwa unafanya, fanya huku ukiwa na hofu ya Allah, kwa sababu ile hofu ya Allah inaweza ikakusaidia wewe kutoka katika yale maasi siku yoyote. Na ndio kwa maana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani usiache kumwomba Allah ukamuonesha kwamba kuna dhambi ambayo ninaamini kama unaifanya imekushinda kuacha. Wallahi kuna mtu anaiona hii ni dhambi, wallahi anaijua kabisa ninaifanya ni dhambi, imeshamshinda kuacha, lakini anajua kama ni dhambi, au sio ndugu zangu? Mwambie Mungu, ya Allah, ninakuomba Mwenyezi Mungu, hii dhambi ninaifanya ninajua kama ni dhambi, Allah imenishinda, nimeshindwa kuacha, Allah ninahitaji msaada wako. Hiyo ndio msaada na kusaidia ndugu yangu. Mwambie Mungu sasa akupe msaada. Najua kuna wakati unafanya dhambi wallahi, na unakiri kama hii ni dhambi na nikifa hapa ni motoni, lakini imekushinda. Sasa omba msaada kwa Allah. Leo ni kama vile watu wamekalia sasa, watoto wanawake, mabinti, Mungu nipe mume, nipe mume, nipe mume, nipe mume. Mwambie kwanza Mungu akupe msaada wa kuacha uzinifu. Sio tu kukalia mume, mume, mume bado unazini, mume, mume bado unazini. Na vijana ndio hivyo hivyo, mke, mke bado unazini. Sio hivyo ndugu zangu. Muombe Mwenyezi Mungu, muoneshe msaada wa kile unachokifanya kama ni kosa, unajua Allah nakutaka msaada, nisaidie. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa yote ambayo tunayofanya hali yako tunajua kama ni kosa. Allah tunakuomba utupe msaada ili tuweze kuyaacha na kuyachukia. Tukubalie saumu zetu ya Allah. Tujalie tuwe miongoni mwa watakao kubaliwa saumu zao, visimamo vyao, swala zao, sadaka zao na vyote ambavyo tunafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammad.